Karibu nikujuze zaidi. Mbunge wa Mvita Abdulswamaad Nassir amekana madai ya kuchochea wafuasi wake kusababisha ghasia dhidi ya mpinzani wake wa kisiasa kwenye kinyang'anyiro cha kiti cha ugavana kaunti ya Mombasa. Akizungumza katika mahojiano ya kipekee na runinga ya KBC Channel 1, mbunge huyo badala yake amewasuta wapinzani wake kwa kuendesha siasa iliyosheheni propaganda wakiwa na nia ya kumchafulia jina pamoja na wafuasi wake. Abdulswamad amesisitiza kwamba kampeni zake zinazingatia amani na maridhiano. Tupate zaidi kutoka kwake Juni Karisa.
Nusura uhasama wa kisiasa kati ya mbunge wa Mvita Abdulswamad Shariff Nassir na mfanyabiashara Suleiman Shahbal utande kwenye mkutano wa Azimio la Umoja katika uwanja wa Tononoka majuma matatu yaliyopita. Tangu siku hiyo, makundi hayo mawili hasimu yametofautiana kwenye hafla nyingi, huku ya hivi punde ikishuhudiwa wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya wanawake katika uwanja wa Tononoka. Kulingana na Abdulswamad, vurugu zinazoshuhudiwa zinachochewa na mpinzani wake ambaye anamkashifu kwa kutumia vijana kwa manufaa yake binafsi.
I've always attended in every one of these events as a member of parliament who has been on the forefront to talk about breaking the bias. An unwise man would have reacted immediately. I thank the Almighty that I was blessed with that patience. The patience was only caused by one thing. I was only patient by virtue of realizing that if I do anything, I can cause an even larger stampede. You don't go to someone's event and then you have multiple sound, you're trying to compete. I'll tell you what they should have done. If they wanted to do something just for them themselves, then they should have done the honorable thing by saying that we're celebrating the International Women's Day by holding our event concurrently. No one would have stopped it. But there's no need for you to go and start booing people.
Lakini ni kipi chanzo cha uhasama huu mkali?
When you come into someone's house and you're only there by virtue of you wishing to marry, you don't start demanding where the carpet should be. You earn your place in that family. Biggest political investment is loyalty.
Abdulswamad na Suleiman Shahbal wanatarajiwa kumenyana unyo kwa unyo katika kura za mchujo za chama cha ODM ili kubaini atakayepeperusha bendera katika wadhifa wa ugavana.
At times you can actually say that it was not my doing. I never asked these people to do such a thing. But when you don't talk against it, but to the contrary, you actually advocate for it, don't blame them for doing that.
Mbunge huyo wa Mvita amekataa madai kuwa ameteuliwa na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho na kwamba stakabadhi zake za masomo zinatiliwa shaka na hivyo hafai kuchaguliwa kama gavana.
They are not IEBC. And I think it is important for them not to start concentrating too much on me. Concentrate on yourselves. They will try extra hard to try and fight me. I know that. You're not going to shine brighter by trying to diminish me.
Je, ushauri wake ni upi?
Nominations will come and go. Elections will come and go. God forbid, what happens when someone loses his life? Security apparatus needs to be a bit awake on these matters.
Juni Karisa Mbele nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa.